Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi chetu leo tutamueleza mwingine, lakini leo itakuwa ni yule ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna tabia inayomchukiza na kaitaja katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad ibn Hanbal, vile vile na Ibn Hibban rahimahumallah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghidhu al-fahish al-mutafahish. Mwenyezi Mungu anamchukia, Mwenyezi Mungu anachukia fuhush, yani mtu ambaye ni mchafu na mwenye maneno machafu, yani yeye mwenyewe vitendo vyake ni vichafu, kisha na maneno yake ni machafu. Na kwa kweli jambo hili ikiwa lachukiza wanadamu, lazima limchukize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mujtama tunapoishi, kwa kweli wapo watu wenye tabia hizi. Ni watu ambao wameshindwa kufahamu kuwa ulimi wake aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana ya yeye autumie katika njia nzuri. Na lau angemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi angeutumia ulimi wake katika kheri, au labda angenyamaza. Kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine inasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan, nazungumze maneno mazuri. Falyaqul khairan, nazungumze maneno yaliyokuwa ya kheri. Manake khairan hapa ni maneno mazuri yote, kama atasoma Qur'ani, kama ataleta adhkar, kama atafanya da'wa, kama atazungumza na wenzake. Almuhim yale maneno yawe ni maneno ya kheri. Au liyasmut, au ikiwa hana maneno mazuri ya kuyazungumza, basi bora anyamaze, kwa sababu kunyamaza ni bora kuliko kusema maneno yaliyokuwa machafu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu wameshindwa kulifahamu hilo. Wao wanazungumza, lakini mazungumzo yao ni machafu, ni mazungumzo ya matusi, maneno yasiyokuwa na heshima, kutukana, au pengine kusengenya au fitna. Almuhim, ulimi wake anautumia katika maneno yaliyokuwa machafu. Mwenyezi Mungu hampendi mtu aliyekuwa mchafu, mwenye maneno yaliyokuwa machafu. Na watu sampuli hii, ndugu zangu, ni watu ambao haitakiwi kabisa kukaa karibu nao, kwa sababu anapoanza maneno yake, kwanza fitra ya mu'min na mwenye imani hawezi kukaa kuvumilia kumsikiliza mtu azungumza maneno yasiyokuwa na maana. Na bidhat katika hadithi hii aliposema Mtume sallam kwamba Mwenyezi Mungu yubghidhu alfahish almutafahish, hapa hasa kilichokusudiwa ni maneno machafu yasiyokuwa na adabu, maneno yasiyovishwa heshima juu yake. Na kweli watu sampuli hii wapo, hum yastamtiun, wanaona raha kuyazungumza, hasatan anapokuwa katika jumuiko, aidha ni mwanamume kati ya jumuiko la wanaume, azungumze maneno, mambo ya jinsi, mambo ya wanawake, mambo machafu, mambo ya uzinifu, vitu kama hivyo, matusi matusi ambayo hata nyinyi mliopao hamwezi kuvumilia kusikiliza. Au mwanamke mbele ya wanawake wenzake wakutane group, alafu waanze kuzungumza maneno kama haya. Wallahi, hadithi hii ni hadithi inayoogopesha juu ya watu sampuli hii, kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi watu hao wachafu wenye maneno machafu. Na wewe unapokaa naye usipoondoka, wampa nguvu yeye aendelee kuyazungumza hao machafu. Kinachotakiwa Muislamu anatakiwa aepukane naye na aende kando kabisa, ikiwa hawezi kumwambia nyamaza au kumkanya na kumwambia ittaqillaha ma yalfidhu min qawlin. Hii ni aya kwenye Quran, qala Allahu azza wa jal, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mkumbushe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwanadamu hatemki neno lolote ila kuna raqibun atid, wanaoandika mema ya wanadamu na wanaoandika madhambi ya wanadamu.
Lakini ikiwa huwezi kuzungumza hayo, basi bora kuepuka kwako, ili ahisi kwamba yale maneno yake hayapendezi katika jamii ya watu wenye heshima zao na watu wenye daraja zao na adabu zao. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hii mbaya, tusipate kuchukiwa au tusipate kuwa ni miongoni mwa waliokosa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.